Na kuna swala lilikuwepo humu wakisema Pioneer kwamba kwa nini gas fee ni kubwa sana 0.01. Mtu unanunua kitu cha 2,000, unanunua kanda mbili, lakini unalipa faini, sio faini, unalipa ada kubwa 0.01 sawasawa na elfu eti elfu tena milioni 8, sijui kama sijakosea, yeah, milioni 8 za Kitanzania. Sasa mbona kama ada ni kubwa? Kwa timu wenyewe walishatoa maelezo sababu ya gas fee kuwa kubwa. Miongoni mwa sababu ya gas fee kuwa kubwa ni kuzuia unnecessary transaction, miamala isiyokuwa na nini, isiyokuwa na umuhimu. Yes, miamala isiyokuwepo na umuhimu. Mfano ukawekewa transaction fee ni 0.00001, unajikuta unaweza kufanya miamala isiyokuwepo na faida tu, lakini kama wewe umeshathibitikiwa kwamba GCV is real na thamani ya Pi ni kubwa, basi miamala utakayokuwa unaifanya basi ni miamala ya umuhimu. Hata hiyo barter trade, utakapoenda kununua kitu utakuwa unaenda kununua kitu ambacho kweli ni muhimu, sio tu umeamua tu bana, nimekutumia nimenunua sijui, yaani ile miamala utazuia kwamba kama kweli nanunua kitu cha 100,000 alafu nakatwa ada milioni 7 au milioni 5, basi nifanye huu muamala kwa kitu ambacho ni muhimu na nisirudie tena. Ya, ndiyo maana yao kubwa. Lakini hii gas fee ilivyowekwa, imewekwa pia bismillah, wallet inaanza kuwepo, gas fee ilikuwa ni hiyo 0.01, na hii kwamba itaenda kusaidia pia kukuza mfumo, sawa eh? Kuwalipa watu, kuwalipa nini wa validator. Kwa hii gas fee itaenda kuhudumia vitu vingi pia, sawa. Validator wa Pi wa naniliu ni wengi sana, yaani nodi ni nyingi, nodi ni nyingi. Kwa walishaliona hilo kwamba huu mradi ulikuwa na malengo yake, kwamba tulikuwa tunataka malengo kuwe na nodi zisipungua labda 200,000 au 500,000. Kwa hiyo na hizi nodi zote hizi kwa timu kama walivyoainisha katika white paper, ile consensus algorithm ya Pi ni tofauti na mechanism ya katika Bitcoin. Bitcoin ile transaction validator analipwa kila baada ya dakika 10, kila baada ya dakika 10 zinatoka block, sawa eh? Yaani kila baada ya dakika 10 kunapelekwa validation block ya muamala moja kila baada ya dakika 10. Alafu nodi zote zilizokuwepo active zinapewa ule muamala unaofanyia validator, wanaofanyia hiyo consensus. Lakini tofauti ya Bitcoin, atekee kuwa na wa kwanza kuvalidate ule muamala ambaye atawazidi wenzake kwa uwezo mkubwa wa kompyuta wake, nguvu yake ya kompyuta ni kubwa, kuwepo online kwa muda mrefu, yani kuna vigezo wanaangalia. Alafu atakayeshinda basi ile reward ya ule muamala anapewa mtu mmoja. Na reward za Bitcoin zilikuwa zinatofautiana tofautiana, yani hazina nanilio maalum, zinatofautiana kwamba mwaka huu reward zinaweza zikawa labda ni Bitcoin moja mfano, mwakani ukakuta reward ni Bitcoin, ukakatwa ada Bitcoin 2, mwaka unaofuata, miezi inayofuata reward ikapungua au ikaongezeka, yani na hivyo. Lakini kwenye Pi reward ile nini, ile ada, sorry, sio reward, ada haitokuwa na mabadiliko mabadiliko. Itakayowekwa baada ya open mainnet ada ndiyo hiyo hiyo itakayokuwepo. Mfano akasema hii 0.01 sio Pi, ni 0.01 dola, itakuwa ndio hiyo hiyo kama zilivyokuwepo blockchain nyingine.
Ehe, lakini kwenye BTC sasa anayelipwa ni mmoja, afu analipwa kingi, anayelipwa ni mmoja. Lakini kwenye Pi wanaolipwa ni nodi zote. Mimi si nimefanya muamala sasa hivi, muamala wangu utapelekwa, utachukuliwa na basic node, atauvalidate ule muamala. Akishaona ni halali ataupasi, atawapelekea super node. Super node watauvalidate, super node atakayopokea ule muamala and then anafanyaje? Anaupeleka katika nodi zote duniani, wanafanya consensus. Wakishakubaliana kwamba muamala ni halali, wanaweka katika public ledger ambao ndio blockchain. Ule muamala unaitwa block. Kila muamala mmoja unaitwa block. Kwa hiyo utawekewa hiyo inaitwa digital signature kutoka katika wallet yako, wanaweka katika blockchain. Kwa hiyo wakishaweka katika blockchain, ile ada nilokatwa mimi itaenda kulipwa, inaingizwa katika malipo ya node zote duniani. Kwa hiyo sasa fee ikiwa kubwa kidogo itawafanya pia wanodi wetu waendelee kuwa hai. Kwa hiyo usione unatoa kikubwa, kikubwa chako unachokitoa ndicho kinachoenda kufanya mradi uendelee kuwa imara. Ehe, kuwapa motisha wale wanaolipwa, wanalipwa kitu kikubwa, wanalipwa kitu bora, waendelee kuwepo hai ili mradi wetu uendelee kuwepo hai, wasije wakakatishwa tamaa. Kwa hiyo elewa hiyo ada yako unayokatwa ndiyo inaenda kukuza na kuulinda mradi wa blockchain ya Pi. Alafu itaenda kukusababisha kukuzuia wewe kufanya miamala isiyokuwepo na ulazima.